Uwanja watu hawajajaa, kana kwamba hata KMC ambao ndo mbovu zaidi ilikuwa inacheza na Yanga, watu walijaa uwanjani.
Watu walijua matokeo.
Watu walijua matokeo kabla ya mechi kuanza, ndio maana tusisingizie kwamba leo ni siku ya kazi. Tukubaliane ni kwamba watu walijua matokeo. Mimi mtaani kwangu napokaa nilikuwa nikiwaambia mashabiki wa Yanga, twendeni jamani uwanjani leo nawalipia nauli. Wanasema kabisa mechi hamna.
Yaani wewe farasi wa vita.
Njoo nyumbani siku moja Geoffrey, nikuonyeshe mashabiki wa Yanga wanavyoishi nao vizuri. Nimewaambia kabisa twendeni tukaangalie mechi. Wakasema hatuwezi kwenda kuangalia mechi kwa sababu matokeo tunayajua. Nyie nendeni tena, anasema nyie nendeni mkaumie waandishi.
Pengine hichi kinachoendelea farasi wa vita kinadhoofisha ligi yetu. Ushindani hamna.
Big time. Yes, big time kinadhoofisha ligi yetu, na si aliyetupa namba 4, yani yule wa mwisho kupitisha sasa ligi kuu ya Tanzania itakuwa namba 4. Huenda kuna muda yeye mwenyewe anaona aibu mbele za watu kwa sababu alikuwa na nia nzuri, alafu ile nia yake nzuri sisi hatujaichukua. Tumeifanya ligi kuwa nyepesi sana. Yani ligi inatokana na mtu. Aya, okay, niwaulize swali waandishi wenzangu. Young Africans angekuwa mechi hii anaocheza anacheza, achilia Simba mpinzani wake, anacheza na Tabora United au Azam, angeruhusu hizi event za harusi hapa kwenye hii wiki? Sidhani kama angefanya hivyo. Na hata kama angeruhusu, sidhani kama Aziz Ki angekuwepo kwenye mchezo. Aziz Ki kacheza dakika nyingi sana, alafu
Na mimi nimeshangaa sana bwana harusi ndani.
bwana harusi katoka kwenye harusi, katoka kutoa mahari, katoa ming'ombe kibao, ana mawazo, hatujui jana kalalaje na mke wake. Yani inafikirisha. Mimi wakati nacheza mpira
Sasa hiyo ndio inasemekana kwamba kuwa wao ndugu na kulingana na kikosi kilichoanza.
Geoffrey, sijui labda mwalimu pia aliyekuwa ananifundisha mpira utotoni alikuwa ananidanganya. Alikuwa ananiambia na tusii kabisa kwamba siku moja kabla ya mechi usiende kufanya tendo. Sio?
Yeah.
Kila aliyecheza mpira kaambiwa hivyo na kocha. Mwamba katoka kuoa yuko honeymoon, kwamba honeymoon alitoka plane.
Wewe unajuaje?
Amna, Mwamba hajatoka plane. Alivyokuwa anacheza tu. Mwamba alitakata.
Na mtoto yuko mzuri.
Mwamba alitisha jana usiku. Sisi sasa mtachagua mke upande wa shemeji au upande wa kaka, lakini mimi naamini kuna wakati mimi ujue ni Burkina Faso. Kwa hiyo mimi ni upande wa Aziz Ki, tumeoa kwenu wa Tanzania.
Pengine hichi kinachoendelea ulisema Prince Mpumelelo Dube afikishi goli 10. Ana goli 9 sasa hivi Farasi.
Tuliacha hilo wakati mwingine.
Tuendelee performance yake.
Wewe uliamini kama goli 10 afikishi?
Mimi nilikuamini wewe Farasi.
Asa mimi sio Mungu. Yaani mimi kuna wakati nasema vitu kwa makadirio. Sidhani kama nitahukumiwa kwa kukosea hiki ambacho kusema Dube hatofikisha 10. Alafu kwanza hajafikisha. Kwa hiyo nina kila sababu ya kusema afiki.
Na 9.
Unaamini kauli zako zinamsaidia mchezaji kummotivate kufanya vizuri zaidi
Mimi naamini hata goli 9 za Dube mimi kwa asilimia kubwa nimemsaidia kuliko makocha waliomfundisha mpira.
kuliko wachungaji wanaoenda?
Nitakuwa namkosea na wakosea wachungaji, lakini wachungaji walichopewa naamini hata mimi Mungu kanipa, kwa sababu wote tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo siamini wale watumishi walichonacho mimi sina. Pengine mimi nina power kuliko wao, kwa sababu ni kuamini tu. Mimi naweza nikaamini leo nikuombee hapa au kwenye hii ardhi kwenye tiles kwamba tuchimbe chini tunakuta papa au tunakuta labda sato. Ukiamini inawezekana. Kwa hiyo hata wao inawezekana. Kwa hiyo kusema Dube afikishi goli 10, mimi naamini nimemsaidia, ndio maana kafikisha goli 9 na huenda akafikisha 10, lakini hadi sasa hivi ukiniuliza nasema afikishi 10 kwa mwenendo wake.
Pengine hichi kinachoendelea kocha mpya kacheza goli kacheza mechi 4, kashinda goli 3, kashinda mechi 3, ka draw mechi 1. Pengine kwa Young Africans kuna vitu vimeshaanza kuingia sasa kwa wachezaji.
Sidhani na ushakutana na kauli ya kwamba kocha anakuwa bingwa au anashinda mechi mfululizo afu anafukuzwa. Alafu watu mnawahoji management kwa nini mmemfukuza, wanakuambia oya tunajua tumeshindaje. Umeshakutana nayo kauli?
Sijakutana naye.
Basi hiyo ipo na hiyo ipo na inaishi. Young Africans kakusanya hizi alama toka Hamdi awepo kocha. Sijaona alichokiingiza kikaisaidia Young Africans kupata matokeo. Hata kama angesimama Ramovic, Young Africans angeendelea kukusanya hizi point. Yaani kwa kifupi hii mechi kwa mfano ya leo, hata ungevishwa suti vizuri kaisimamia Young Africans, unapata matokeo. Utakataa kwa kukihisi utatukanwa, lakini uhalisia mimi unifanye nacheza na Singida kila siku. Singida nifungi mechi hata moja kwa aina hii ya uchezaji wake.
Lesi ya ubingwa.
Simba bingwa.
Bado asilimia zako ziko pale pale kwa Simba.
Kama Simba mimi nilimuona bingwa toka mechi ya kwanza, sijamuona akitoka kwenye ubingwa. Naweza nikawapa assignment kubwa na wote mkaogopa hata kuiripoti.
Tupe assignment.
Fuatilieni matukio yote ya Simba ambayo anayafanya, ni ubwela ambao umepitiliza. Mwaka fulani Polisi Tanzania walipata ajali mjue. Walikuwa wanaenda kucheza na nani? Alafu JKT Tanzania wakaanguka kwenye geti lao pia. Walikuwa wanaenda kucheza na nani? Dodoma Jiji kapata ajali Mtoni. Alikuwa anaenda kucheza bingwa Simba.
Hizo imani nyingine hizo.
Wewe ndo unamaanisha hivyo. Mimi nimekuuliza wewe ndo unanijibu. Kwa hiyo mimi kwa majibu yako Simba bingwa, watu wako serious. Watu wako serious. Yaani tofauti ni kwamba Kuna njia ambayo Simba anaipitia kuamini anaenda kuwa bingwa, alafu kuna njia ambayo Young Africans anaipitia kwenda kuwa bingwa. Hii anayopita Simba haikwazi sana mashabiki kwa sababu ni asiri sana, lakini hii ya njia anayopita Yanga ni ya wazi sana, ndio maana pia kwa sisi tunaopenda mpira wa haki tunakwazika.
Hata wewe pia inakukwaza.
Bila shaka, bila uoga, Simba ndo hadi sasa kabebwa mechi nyingi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, na ndivyo ambavyo ilivyo. Young Africans hajabebwa mechi nyingi zaidi ya Simba kwa sababu Young Africans anajua namna ya kuzipata hizo alama, kwamba alishatengeneza mazingira ya kupata alama tatu. Simba kutengeneza hizo alama, ndio maana ana force iwe liwalo na liwe apata alama tatu. Kwa hiyo ligi yetu hao wakubwa wataendelea kutawala, lakini sijui mwisho wake utakuwa ni nini.
Okay, shukrani.